Okay, Wakenya. Pamoja na hii dunia tuko na kanisa, mbarikiwe sana na mtendee mambo mema. Jina langu ni Rev Simon Njoroge Mutugu, nimeokoka, Kristo Yesu ni Bwana. Amenilinda, amenihifadhi kwa wema wake. Ninamtukuza, ninamuinua sababu ni Mungu mwaminifu na mwema pia. Kwa hivyo ninamshukuru sababu ya kuniita kama mtumishi wake na mnabii pia, nimtumikie na nimfanyie kazi. Kwa hivyo ni Mungu mwema na ni Mungu mwaminifu. Ni Thursday jioni. Siku imekuwa njema ya leo Thursday. Mungu ametulinda, amelinda Kenya, amelinda wananchi wake, amelinda kanisa lake pia. Kwa hivyo tuna haja, tuna sababu ya kumshukuru tu. Na tuna sababu ya kumuinua Mungu. Kwa hivyo akubariki sana na akutendee mambo mema. Na kualika katika revival ambao iko kanisani kwetu next week kuanzia tarehe 19, 19, 20, 21, 22 and 23. Hiyo ni Wednesday, Thursday, Friday and Saturday. So Wednesday, Thursday, Friday, Saturday and Sunday. Niko na revival hapa kanisani kuanzia saa 8 hadi saa 10:30 jioni daily daily. Mi najua ya kwamba Mungu ni mwema na alituita tumfanyie kazi, na ni vyema kuitania miujiza, ni vyema kuitania uponyaji, ni vyema kuitia watu kuinuliwa, ni vyema kuitia watu uponyaji ndani ya maisha wao, ndani ya maisha ya boma za watu, kazi za watu. Niko na revival pale ambayo itakuwa hiyo siku 5 na itamalizia na kuoshana miguu kama maandiko inavyosema kitabu ya Yohana 13. Itamalizia na meza ya Bwana na pia kutakuwa na deliverance mingi pia hiyo Sunday pia. Na restoration ni kusema urejesho, na pia itakuwa na mambo ya ajabu pale ndani. Kwa hivyo nakukaribisha zaidi kona zote za Kenya. Ni sababu ndivyo kunafaa. Hiyo ni namba ya simu iko hapo. Pale kuna namba ya M-Pesa na mtu anaweza tembelea sisi ama asikie kututembelea na kuwa nasi hizo siku zote 5. Atoke mbali Eldoret, Naivasha, Nakuru, Hoya, kona zote za Kenya. Ya muhimu ni kupiga hiyo namba unaona hapo, prayer line hiyo. Na uongee utaongea na mchungaji mimi haswa, ndio tusikie ni aje unaweza kuja kabla kanisa ifike mahali pia ipate sekretari wake wa kudeal na hii mambo. Nasema hivyo sababu hii namba nilikwambia iko hapa ni kwa ajili yako wewe. Nilisema jana ukifika mwisho na jote ile usijitoe uhai. Usichukue kamba ujinyonge, hapana. Tunakuhitaji, unahitajika na watoto, unahitajika na watu wenu, unahitajika na dunia, mtu wa Mungu, unahitajika na society. Please, mtu wa Mungu, usijaribu kujitia kitanzi. Wakati huu ambapo ekonomi ya Kenya inaendelea na kureviveiwa ama kuamshwa, tafadhali mtu wa Mungu, usiache boma yako hapo ama uache bibi ama watoto, hapana. Ama uache bwana yako. Tuombe sana, tujipe nguvu. Kuna Mungu mbinguni. Hapa kuna namba za simu. Nimefurahi sababu wenye wamekuwa wakipiga from kona nyingi, Garissa, Hoya. Nimekuwa nikipokea simu kutoka kona nyingi. Mungu awabariki sana. Ya muhimu ni kutiana nguvu, watu wa Mungu. Ya muhimu ni kuongeleshana. Unaweza kuwa mwisho na mwisho wako ndio mwanzo wa Jehova. Mimi nakuhimiza kama Mkenya, usijaribu, usijaribu sababu ya economy na mambo kama hayo, usijaribu hata kidogo kujitoa uhai, kujitia kitanzi, usijaribu ama kujigongesha gari ama kujirusha kwa shimo mahali ama kwa mto, usijaribu, ama kwa hiyo demu imejengwa hapo kwenu, usijaribu. Hii Kenya tuko ni yetu, hatuhami, na Mungu ndiye mwenye Kenya. Kwa hivyo namuomba tu wa Kenya tuvumilie, tujipe nguvu na pia tuombe serikali. Tuombe serikali ambayo inaongozwa na President William Samoei Ruto, Deputy Rigathi Gachagua ambaye ndio deputy president, na wale watu ambao ni magavana na wengine hadi chini MCA na wale walio ndani ya serikali katika kazi zingine. Tuombe tu na tuwashikilie, hakuna lingine, tuwaombe na tuwashikilie, tuombe tu na tuwashikilie. Nanyi ambao ni watu wa Mungu wazuri, mimi sijui kwa nini ukiwa Mkenya uone mwenzako amekufa leo, Mwingine alikufa juzi, alafu mtu anaitana maandamano na anaiannounce kabisa. Na pale anapo announce wale viongozi wote wako pale ambao wana lead hiyo maandamano hiyo ambao wameiongoza, opposition leaders na wale ambao wako nyuma yake, opposition leader na wenye ambao wanamfuata ambaye ni Raila Amolo Odinga wa former prime minister na wale ambao wanamfuata hapo nyuma yake. Nataka kusema namna hii hapo, kusema kweli, sijaona mtoto wa former prime minister Raila Amolo Odinga, sijaona mtoto wake, na kama hako ajitokeze tumuone. Sijaona mtoto wa Kalonzo, sijaona mtoto wa mtu anaitwa au anaitwa nani, wa Sifuna, si Senator Sifuna, sijaona mtoto wa yeyote pale, sijaona, hapana, sijaona mimi, sijaona mtoto wa Martha Karua, sijaona mimi. Kazi yao ni kutangaza wakiwa kwa nyumba, wakiwa na maaskari wamewalinda, mtokee mfanye mfanye mfanye. Saa hii kumekufa watu wangapi? Ni familia ngapi zinalia? We mzazi, idha mtoto alijificha akaenda kurusha mawe ama akaenda kufanya mambo ambayo yanaitavia na serikali, sababu serikali ni kali sana, serikali kali, serikali ni kali sana. Serikali niliona watu wale ambao wako kwa gereza hapa Kenya, kwa jela za Kenya. Wengine wanasema wakitoka pale ama wakiwa ndani, usijaribu kunyoosea serikali mkono. Serikali ya duniani iko na nguvu nyingi sana. Nataka kusema namna gani? Kuna boma zinaomboleza wakati huu na tunaziombea amani na Mungu awape nguvu. Na wale wengine ambao tuko hai na tunajijua, Wednesday pia kuna maandamano nimesikia imetangazwa next week. Mimi ndio nitakuwa na revival. Na nataka kusema hivi, wewe umejionea watu wakikufa wakati wanapora maduka ya wenyewe, watu wanaenda kuchoma hata police station, mambo kama hayo, alafu watu wanakufa, wanakufa, angalia, wanakufa. Sasa mtoto wako anakufa nini mama ukiwa hapo? Fugia watoto, waonyeshe adabu na waonyeshe tabia njema. Kenya mtu hata iweza peke yake. Mtu hata iweza peke yake. Mwingine watoto wake wako mbali, nchi za nje wanasoma. Lakini ako na uwezo wa kutangaza mtokee na unatokea wewe. Alafu unaanza kutupiwa tear gas pale na mawe na mambo kama hayo, na unabishana na polisi amri na hizo mavitu. Unabishana na tear gas how? Lazima kama Wakenya mahali tumefika tufike tujue ya kwamba uko na maisha yako ya kuishi, ule mwingine ako na yake ya kuishi, ule mwingine ako na yake ya kuishi. Wewe angalia maisha yako, wacha kupeleka maisha yako hatarini, wacha kupeleka maisha yako mahali marisasi inapita pita, mahali tear gas inapita pita, mawe inapita pita. Hii mambo itakuja na itaisha, lakini itaacha wengi kaburini. Why? Because of utokee Wednesday na unatokea wewe. Wengine walikuwa wamekufa. Wewe ndiwe Yesu Kristo, wewe ndiye Yesu wewe. Yesu alikufia ulimwengu mzima. Alimwaga damu kwa ajili ya ulimwengu. Wewe unamwaga ya kazi gani? Wewe unaenda maandamano unagogo kwa ni kazi gani unafanya? Inabidi we kama mzazi, we kama baba ama mama ya mtoto, ukanye mtoto wako na mwambie hapana, hata kama huyu mtu ni wa kabila yetu, hakuna kitu anatupeaga. Kazi yake ni kutangaza akiwa kwenye yako, tuandamane na watu watokee, wanakufa. Sasa majeneza imejaa kwa manyumbani kwa watu. Lazima tujihadhari. Na nimesema majina yangu ni Reverend Simon Njoroge Mutugu. Lazima tujihadhari, lazima tuwe na hekima. Wacha kutokea mahali kuna vurugu. Huyo mtu akiitana aitane akose mtu anatokea, atanyamaza na atatulia. Atanyamaza na atatulia. Last time alisalimiwa. Angalia venye economy iliachwa after yeye kunyamaza. Na opposition leader ama opposition ya Kenya politically inafaa kukosoa serikali legally. Tuko na finance bill hapa kama serikali, na sasa mnaipiga, mnataka tutumie gani? Mnaleta yenu hapa ini, mnaangalia inaangaliwa ini. Sasa huna yako, huna plani, huna agenda zile, na unapiga yenye imetoka. Sasa serikali yenye iko ama yule president mwenye yako saa hii atakosa kufanya venye nasikia ni vizuri na Makenya na kupitia ile njia naona ni mzuri. I want to say this tonight. Lazima tuelewe hapa, ni sababu ni Mungu anapenda tujue hivyo. Kitabu ya Mhubiri 5 inasema hivi. Haya, mstari wa kwanza. Jitunze, okay.
Jitunze mguu wako uendapo nyumbani kwa Mungu. Ukienda nyumbani mwa Mungu unafunzwa tabia njema. Ukienda nyumbani mwa Mungu unafunzwa kutorushia mtu mawe. Kuua ni hatia. Ukiua unakuwa na rejection miaka yako yote. Pale Mathayo 5:21, unapoua unakuwa na hukumu. Unahukumiwa ukiwa duniani, unahukumiwa kazi yako, maisha yako, unakuwa na rejection, kutoendelea. Ulisababisha kukufa kwa mtu. Wewe ulikoka na mawe, wewe ulikoka na ulikata na kisu. Lazima uelewe ya kwamba kanisani tunakuja kukanya watu tabia mbaya na kuambia kwamba fuateni njia na mtafika, fuateni njia na mtafika. Ninasema tunza mguu wako. Mguu ni mguu wa rohoni. Rohoni, roho ya mtu, spirit ya mtu inakaa mtu tu, iko na miguu, iko na mikono na kila kitu. Sasa tunza mguu wa rohoni. Wewe ubao hujaokoka, okoka. Tabia zingine mtu ameokoka hafanyagi. Sisi tunafanyaga kazi ya maombi. Nayo practically serikali na inahimizwa na Mungu kufanya jambo fulani. Na wewe unaandamana sababu ya mambo yako wewe mwenyewe. Ndio usalimiwe Kenya ianzwe bila opposition leader. Iwezekani? Haiwezekani. We have to have an opposition leader. Yaani president na serikali na opposition watu wanaimulika kabisa. Lakini waimulike bila kuharibu barabara. This is why watu wengine hawataitawala Kenya. Hawatawaitawala Kenya. Wamemwaga damu, wameharibu vitu nyingi sana. Unatawala Kenya gani umemwaga damu? Hata inakulani yenyewe. Namba 2, umeharibu vitu. Unakuja kutawala nini? Unakuja kuendelesha nini? This is why many people ama watu wengine na boma zingine hasiwezi tawala katika hii Kenya tuko. Sababu pia hawaogopi Mungu na hawamuheshimu. Unafaa kuheshimu rais mwenye kwa kiti sababu alichaguliwa na akaapishwa. Sasa ndiye president, ndiye rais wa Kenya. Unafaa kufurahia. Maana ni heri kukaribia ili usikie kuliko kutoa kafara ya wapumbavu ambao hawajui kuwa wafanya mabaya. Angalia sasa wapumbavu wenye wako wengi Kenya, wapumbavu. Ni maandiko imesema wapumbavu ambao hawajui kuwa wafanya mabaya. Wanaenda unavuja supermarket ya mtu mwingine na unapora, nadhani wewe ndio utafanikiwa duniani. Hauwezi fanikiwa. Hapana. Hata wewe unatoa hiyo amri watu waandamane, wauane, wavuje maduka. Ni ngumu sana ufanikiwe. Hata hujafanikiwa, sisi tunakujua vizuri. Hujafanikiwa, haujafanikiwa. We want peace in our country Kenya. We want peace in our country Kenya. Mahali tumefika. Nasema hivyo sababu kuna Mungu mbinguni ambaye ni muweza wa yote, ambaye ni kimbilio, ni tegemeo. Unafaa kumheshimu na kumuinua kama Jehova bila lingine maishani mwetu. Watu wengine wanafanya mabaya bila kujua wanafanya mabaya. Wanaharibu economy, wanaharibu maisha ya watu, watu wanakufa. Sasa hii majeneza nimekuambia imepanga laini 10 na kitu, watu wanaenda kuzikwa. Tumepoteza watu wengine 50 na hapa Kericho. Angalia sasa mambo yenye inatendeka. Mtu anataka tu kusalimiwa anyamaze. Na kazi yake iko. Unajua mapasta tunafanya kazi na tunaitoleaga sababu kuna mpinzani wetu Setani. Eni, Setani anafanya ni zile nikiamka hapa kuhubiri. Setani anafanya kanisa ziwe. Setani ndiye anafanya kuwe na mapasta dunia mzima sababu ya kumpiga kabisa, kumpiga kabisa. Unataka kuendeleza kanisa lakini Setani ako pale anakupiga. Ako ndani ya mshirika. Mshirika anataka kubeba mshirika yani Setani yako. Anapoingia mtu tena unakuta maafa ni mengi duniani ama hapa Kenya. Nataka kusema hivi usiku wa leo mimi nikienda kulala, sababu ni usiku. Mimi nataka kwenda kulala na ni vizuri nikalale. Lakini nataka kuacha kama nimesema hivi. Wakenya tujifunze kuwa na adabu na tujifunze kuwa na heshima. Wengine wetu tunapoitwa katika mambo inatuletea hatari. Yaani mambo unajua ya kwamba inaweza toka kifo. Kwa nini uende pale? Mimi siwezi enda, mimi siwezi kubali. Hata kama niko na Mungu namna hii. We, Mungu anahataki mtu mjinga na mpumbavu. Pana. Mimi siwezi niambia niende mahali kuna tear gas sababu ati mimi ni pastor. Mimi siwezi kubali. Huwezi niambia niende mahali kuna marisasi na jibizano ati mimi ni oh, mahali kuna mawe inaguruma inakaa filimbi hewani. Inatoa sauti kama ya filimbi. Babu inarusagwa na demons sio mawe. Watu wanachoma barabara inajaa takataka, wanafungilia magari. Na wewe unatokea pale unaenda pale kunusanusa.
Alafu unakufa. Angalia sasa mazishi venye iko mingi Kenya. Na sio watu walikuwa wagonjwa, ni mtu alitokea karushiwa roho na mtu mwingine na akaambiwa tokeeni. Lazima hapana. Mambo ingine ninasikia na mimi najua ndivyo kuko. Globally kuna shida na kuna maugumu, sio tu hapa Kenya. So tupe serikali nafasi ifanye kazi, tuiombee zaidi, tuishikilie. Najua at long last mambo itakuwa mazuri. Na wewe ambao umeamua kukimbiza serikali, wewe ambao umeamua kukimbiza serikali, mimi kuna kitu moja najua, walikimbiza Israeli, walikimbiza Musa na Wanaisraeli, watu wa Misri, Firauni na jeshi lake na gari zake zote waliwakimbiza kabisa. But maana inasema walipofika Red Sea, Musa akaambiwa asiogope na asitaabike. Ile buti alikuwa nao kwa mikono aguzise kwa mikono kuwe na njia. Maana inasema wakavuka Waisraeli wote, na Musa alipofika ile ng'ambo ingine, maana inasema Mungu akamwambia wale wengine wako katikati wanafuata Israeli, na maji ikarudi na ikarudi na wakafa wote pale. Na mimi nasema hivi, roho yote ya Firauni na jeshi lake na magari yake waangamie katika jina la Yesu Kristo. Hapa kwetu Kenya, roho yote ya Firauni na Herode iangamie katika jina la Yesu Kristo. Hiyo maroho iangamie kule. Hiyo maroho ya Firauni, jeshi lake, askari wake na magari yake, hiyo maroho iangamie ina Red Sea, iangamie kusimu, isahaulike Kenya in the name of Jesus. Nimeomba na nimesema hivi, roho yote ya kusambaratisha mambo Kenya, ya kusambaratisha economy, ya kufanya serikali ziendelee na mbele kazi yake, hiyo roho nimeikemea Jehova na nimeiharibu. Roho yote imekimbiza serikali ya Kenya muda mrefu kutoka ichagulie yenye tuko nayo ya Kenya Kwanza wakati huu Jehova. Hiyo pepo na hiyo roho Jehova ambayo inakimbiza serikali, Jehova nimeiharibu, nimeiangamiza, nimeiangamiza in the name of Jesus. We Firauni na jeshi lako na askari zako, we Firauni mpaka na magari yako, sasa uishie ndani ya moto, uishie ndani ya mto na ushaurike in the name of Jesus. In the name of Jesus. Nimetangaza hivi, roho yote ambayo imekuwa ni ya kufuata serikali iangamize na iimalize. Hiyo roho nimeikemea Jehova, hiyo roho nimeiharibu, nimeiangamiza. We Shetani, chukua virago vyako vyote sasa, chukua mali yako yote hapa Kenya, elekea kuzimu Shetani, goja hukumu lake Jehova kuja kuweka jehanamu. Jehova, tumetangaza mwangaza na amani. Juu wewe ni Mungu. Jehova, shindania nchi ya Kenya, shindania serikali. Oh, shindania serikali Bwana, shindania wa madaktari waweze kutibu watu, shindania wa manases Jehova. Oh Jehova, washikilie, wape nguvu zako Bwana. Shikilia wanajeshi wa Kenya na askari wa aina yote Jehova, na majeshi wa aina yote, wa hewani, wa chini ya ardhi, wa majini Jehova, wote washikilie Bwana, uwape nguvu, sababu wewe ni Jehova. Yote maufalme yote maroho yote maspiriti mabaya inatumango ilete sinda, ilete mambo ya kuua watu hapa Kenya. Jehova, tumeikataa hata pale Wednesday. Jehova ingilia, Jehova ingilia, twatangaza uonekane, fungua wengi macho, wajue ni wao tu watakufa, hakuna mwingine atakufa, hakuna mtoto wa kiongozi atakufa. Wanakufa wale watu wa level ya chini, wanatumia kwa vibaya na kupewa pesa chache, alafu mtu anakufa anaacha familia yao. Hiyo mapepo ya kutumiwa vibaya, hiyo maroho ya watu wanainuaga wakafara baya waya wapumbavu, hiyo maroho nimeikemea Jehova, nimeiharibu. Nimetangaza mwangaza kwa nchi yetu ya Kenya. Nimetangaza watu waondokewe na stress na depression, watu waondokewe na vifo vya mapema. Hizo mavifo tumezikataa kila mahali Jehova. Maroho ya kujinyonga, maroho ya kunywa dawa, maroho yoyote Jehova nimeikataa, nimeiharibu. Jehova, nimetangaza mwangaza, nimetangaza amani. Jehova, nimetangaza breakthrough. Onekana nchi ya Kenya, ilinde Bwana, zidi kuima amani, shughulikie economy, likapande, likainuke Jehova, ni sababu wewe ni Mungu zaidi ya mambo yote, na uzidi kubakia kuwa Mungu. Jehova, nimetangaza baraka, nimetangaza amani, Mwokozi, nimetangaza breakthrough. Asante Jehova, asante Mwokozi, sababu ya kusikia Jehova na kutenda. In the name of Jesus, lala na watu wako Bwana, na ushindi kuwashikilia Jehova. Usiku wa leo tunapoenda kulala, Jehova Jire, ujumbe itafikia watu na itawafurahisha Jehova, na watakuwa na nguvu na watajua kwamba Kenya ni yao na hatuhami. Hata kama tutahama ni kwenda na tunarudi, tunaenda kuhubiri na tunarudi, wengine biashara na wanarudi. Hii Kenya ni njema. East or West, Jehovah, home is always the best. Jehova, tunajua hivyo. Zingira nchi ya Kenya, ipe amani. Angalia iko na maturisti wanatembeaga hapa.
Kuna watu na nyingi wanakujaga kuizuru nchi ya Kenya. Jehova Jireh, tunajua sio watu wote wanafurahianga, sio watu wote hata wakubwa Kenya hii wanafurahianga wakati Kenya inaendelea na iko na amani. Hiyo mapepo tumeikemea, hiyo mapepo tumeikemea. Ubaya urudie wenye wanautaka Jehova, in the name of Jesus. Apandacho mtu afune ya, pamoja na familia yake, in the name of Jesus. Mwenye anapanda vurugu, mwenye anapanda mabaya, mwenye anapanda mauaji, na akapokee mshahara ulio wake Bwana. Jehova, linda nchi ya Kenya. Jehova, linda nchi ya Kenya, linda nchi ya Kenya, linda biashara, linda serikali Mungu, linda boma za viongozi, linda boma za mapasta, linda makanisa, linda mabiashara, linda wagonjwa kule mahospitalini wapone. Sababu ni Jehova, yote mara inauaga watu premature death mahospitalini, mara ya majina kunywaga damu, nimeikataa Jehova, nimeiharibu. Nimetangaza mwangaza, nimetangaza amani, nimetangaza breakthrough. Kumbuka kule Kanyoni Jehova, zingira area ile, area ile ya Kanyoni Bwana, uikumbuke bali nimetoka nyumbani kwetu. Oh Jehova, kumbuka area hiyo, pale Getua Baodi, ikumbuke yote yote, Gatundu North Jehova, ikumbuke yote Mwokozi, yote maro inaruhusiwa vijana kunywa pombe Jehova, nimeiharibu, ya kunywa bangi, ya kujinyonga, ya kunywa mapombe ambayo ni ya kuharibu na kuwaua. Hiyo roho nimeikemea na nimeiharibu. Nimetangaza mwangaza, amani na breakthrough, ni sababu kuna Mungu mbinguni. Nimetangaza neema na kibali. Wewe ni Jehova, tuoteze ndoto zako Bwana, lala nasi na utuzingire Jehova, na utulinde. Linda kanisa lote la Emmanuel Breakthrough Gospel Ministry hapa center na branch zote Jehova, uzilinde na usipe nguvu zako na neema wako yote. Maufalme inavinyiliaga makanisa Jehova, nimeiharibu, nimeikataa in the name of Jesus. Ile maroho ya uaga inafanya watu we na dhiki, wengine wanataka wanakaribia kuuawa na hiyo maroho Jehova, nimekazo hiyo maroho ya kuuana, hiyo maroho nimeiharibu. Walio na dhiki, ambao wako na mahusuni, ambao wamefika mwisho na njia moja ama ingine, nimetangaza uwaone Bwana, washirika wote wa Emmanuel, uwazingire, uwape nguvu. Walio na watoto wananyonyesha, wakanyonye na wakanyonye kabisa mpaka watoto wakubwa. Jueni Jehova, watoto walio shuleni wakasome, wenye bado ingia shuleni ukaonekanie Jehova, ukawape nguvu, ni sababu wewe ni Mungu. Nimetangaza mwangaza, nimetangaza amani Jehova, nimetangaza breakthrough Jehova, linda hilo shina na uzidi kulionekania. Watu wote utusapoti na sadaka zao, ukawainua ukawabariki. Jiwe ni Jehova. Kuna watu wanajimaga mambo mengi, wanatusapoti katika hili shina na fedha zao, fungu zao za kumi, shukurani, matoleo ingine Bwana kusapoti kazi yako, uwabariki na wainue, waondolee laana zote na magonjwa yote mabaya in the name of Jesus. Wanapozidi kufanya hivyo, wanapozidi kuinua kazi yako, wanapozidi kuishikilia, naye Mungu zidi kuwainua na uzidi kubariki maisha yao. Nimetangaza breakthrough. Wale hawana watoto uwapee, wale wako na watoto wa lineage moja wasichana tupu waongezee vijana, wale wako na vijana tupu wapee wasichana. Jehova, kwa sababu wewe ni Mungu. Na boma zenye zinazaaga watoto wa aina moja wasichana peke yake, alafu msera kuja kurudi kuleta shida na kunaharibika Bwana. Wengine ni vijana wanazaliwa, wamama wanakuja kuleta shida wakati mwingine. Nimetangaza uchanganyishie watu watoto, kwa sababu wewe ni Jehova. Nimetangaza kibali, nimetangaza amani na nimetangaza breakthrough. Usiku wa leo Jehova, lala nasi Bwana, sikilia watu wako na wape nguvu. Mahali popote utafikiwa na ujumbe kesho ama siku nyingine, watu wako wakabarikiwe na wakainuliwe. In the name of Jesus I pray and I believe. Barikiweni, barikiweni, barikiweni. In the name of Jesus.